Madaktari imeagiza wagonjwa wasilazwe katika hospitali ya Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, hadi pale hospitali hiyo itakapodumisha usafi unaohitajika. Bodi hiyo imesema hayo baada ya kupokea ripoti ya kamati iliyoundwa kutathmini hali ilivyo katika hospitali hiyo. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Raquel Muigai ambaye yuko katika hospitali hiyo atueleze zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Raquel, kama unanipata, hebu tupatie taswira kamili ya hali ilivyo katika hospitali hiyo.
Kufikia sasa shughuli za kawaida zinaonekana kuendelea hapa katika hospitali hii ambayo kwa siku 5 sasa imekuwa imekumbwa na shida si haba, lakini itakuwa ni vyema tukipata kujua ni nini ambacho kinaendelea kule ndani kutokana na wale ambao wameweza kuingia kule, kwani hatujapata nafasi ya kuzungumza ama kuingia mle ndani. Kwa hivyo ni vyema sana tukipata kusikia kutoka wale ambao wamekuwa hapa. Asante sana kwa kujiunga na Citizen TV. Tafadhali songa tu hapa kando, utueleze majina yako, alafu utuambie hali iko vipi kule ndani hata baada ya hii yote kutokea.
Mimi naitwa Julius Mureithi. Mimi nilikuwa hapa Januari, lakini saa hii hospitali imeharibika kabisa kabisa, ni chafu. Alafu kama ni mpangilio wa kulipisha wagonjwa, laini ni kubwa, maana watu wanakuja mahali moja watu we, badala ya kuwa na keshia wa pharmacy, keshia wa orthopedics, keshia wa kama ni ward. Sasa tunaunganishwa pamoja, unashinda hapa. Nilikuja hapa saa 12 na nilikuwa clinic, saa hii ndio nimetoka, nimechoka sana.
Na hapo awali walikuwa serikali ya kaunti ya Kirinyaga ilikuwa imesema kwamba hospitali imeoshwa ikasafishwa, imebaki ikiwa safi sana. Kwako wewe umeweza kuona nini pale ndani?
Sio safi vile ilikuwa safi kutoka Januari, sio safi, hapana. Kwanza hii choo ziko hapa za wateja ni mbaya sana, chafu. Ukiingia huko asubuhi hata huwezi kwenda kwa choo.
Asante sana. Labda nikapata mwingine mmoja, tafadhali ukuje utueleze nani ambaye. Asante sana. Unajua ni vyema Wakenya wakipata kujua ni nini ambacho kinaendelea hapa ndani. Labda tueleze tu kwa kifupi, ukianza na majina yako, ni nini ambacho kinaendelea pale ndani?
Okay, mi naitwa Cecilia Nyagothie kutoka huku Kerugoya. Nilikuwa huku clinic nikasikia watu huku wanasema wameambiwa hakuna admission, hospitali iko na chafu. Sasa nikashindwa, umekuja hapa ukusaidike alafu naambiwa hutaadmitiwa, utaenda wapi? Sasa ningeomba serikali iingilie, sababu hii hospitali tunajua ndio iko na qualified doctors na nurses. Kwa nini sasa wanatuambia tuende mahali kwingine na tumelipa kandi na tumechagua hii hospitali? Ningeomba warekebishe hayo, na kuna uchafu, hakuja kuwa safi. Uchafu ni mingi, hatujawahi ona hivyo. Mimi kama mama, watoto wangu nimepata kwa hii hospitali na sijawahi ona uchafu kama hiyo, lakini hii imezidi. Ukiingia unakaribishwa na inzi, hiyo ni kusema nini? Kwa hivyo badala ya kututibu wanatuingiza kwa magonjwa, na walifuta watu sababu ati ni wengi, sijui hawataki kuwalipa, wawalipe haki yao, sababu hata wao watu wako na familia zao na wako na watoto shule na wako na hata wagonjwa wananunulia madawa wakiwa nyumbani. Kwa hivyo ningeomba serikali hata kama venye tu tulijitokeza tukawachagua, na sisi watusaidie. Sina mengine, ni hayo tu.
Asante sana. Wacha nipate mwingine wa mwisho, njoo karibu. Ameogopa, lakini vile hata wale ambao wamesimama kando yangu ni kukubaliana, wanakubaliana kwamba ni hospitali ambayo licha ya hayo yote kutokea bado imechafuka, hata baada ya serikali ya kaunti ya Kirinyaga kusema kwamba imepata kuoshwa baada ya kuwa wao kuwaleta wafanyakazi wa serikali hiyo hapa. Lakini hapo awali, kulingana na ile ripoti ambayo ilitolewa na bodi ya inayodhibiti utendakazi wa madaktari, ni kuwa hali ambayo iko hapa inabidi kujazwa, pengo ambayo iliachwa na wale ambao walifutwa kazi inabidi kujazwa, kwani unapata serikali ya kaunti iliweza kuwafuta kazi watu 77 kati ya wale 89 ambao walikuwa hapa. Wale waliosalia ni wafanyakazi 12 ambao wote ni walinda lango, na kwa sasa wamelazimika kuja kuwashughulikia wale wagonjwa kwenye wadi. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaleta maswala mengi sana, kwani bado ripoti hiyo inasema kwamba kumekosa kuwa na uwajibikaji wa viongozi ambao wako hapa, hali ambayo imeshuhudia wale ambao wameandikwa pale kuchukua nafasi hiyo na kukiuka sheria ama kutofanya kazi vile inavyotakikana. La pili kuwa ni kuwa kuna ukosefu wa vifaa vya hospitalini, kwani unapata kwamba wagonjwa hapo wamekuwa wakitumwa nje Wamekuwa wakitumia maabara ya nje kufanya zile tests ambazo wangehitaji. Kuna hilo halifai, kwani ni hospitali ambayo inafaa kuwa na maabara hapa. La mwisho pia ni kuwa kuna upungufu wa wafanyakazi kama vile nilivyokueleza, ambalo pia limeshuhudia wale wanawake ambao walijifungua kuweza kusafisha pale ambapo wamelala. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanafaa kuangaziwa, bodi hiyo ikisema kwamba itarejea hapa kwa muda wa wiki 2 pekee. Kwa hivyo tutakuwa tukitarajia kujua ni nini haswa kitakuwa kikiendelea hapa kutoka serikali ya kaunti na pia muungano wa wafanyakazi ukitetea ama ukitishia kugoma kutokana na hali ambayo ilitokea hapa, na pia muungano wa wale wafanyakazi wa huduma afya wakisema kwamba iwapo zile sheria hazitafuatwa pia wao basi wataweza kugoma.